Vimpe utukufu. Kwenye kitabu cha Marko mlango ule wa 11 mstari ule wa 12 hata wa 14, hapa kuna habari ya Yesu. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Huu ni Yesu ambaye somo hili linasema ni mchungaji mwema. Hakuwa na muda wa kupoteza. Hakuwa na muda wa kupoteza. Hata asubuhi yake, siku imeanza, ameanza kazi. Siku imeanza, ameanza ratiba. Jifunze kutokuwa na muda wa kupoteza. Jifunze kuwa na muda wa thamani. Jifunze kuwa na muda unaotengeneza thamani kwenye maisha ya kwako, kwenye maisha ya wengine na kwenye ufalme wa Mungu. Jifunze, jifunze, usiuchezee muda. Ukisoma maandiko utagundua wazi kwamba Yesu hakuwa anauchezea muda kabisa, hakuwa anauchezea muda. Alikuwa ni mwangalifu wa muda. Hata anasema saa za kufanya kazi ni mchana, usiku unakuja mtu asipoweza kufanya kazi. Kwamba huu muda ambao nimepewa kufanya kazi, nifanye kazi. Anasema usiku unakuja, kuna siku zinakuja sitaweza kufanya kazi. Kwa ule muda ambao unapewa utumie vizuri. Jifunze kuuthamini muda. Jifunze kuuthamini muda. Ni jambo la baraka sana ukijifunza kufanya hivyo. Usiwe na muda ambao unapotea, muda ambao unapotea, muda ambao unapotea. Usiwe ni mtu ambaye unaupoteza muda wako.